Nikwambie madhara ya kutokusamehe, madhara ya kutokuachilia, madhara ya kuwa na uchungu, madhara ya kutokusamehe mtu akikukosea. Haleluya, tuko pamoja? Hey. Naanza moja kwa moja, sitaki nichukue muda. Madhara, dhara la kwanza litakalo kusababisha usiweze kufanikiwa katika maisha yako, maombi yako hayatapokelewa. Mtu wa Mungu, unapokosa kusamehe, maombi yako hayatapokelewa. Hata ulie uiname, ufanyeje, Mungu anasema maombi yako hayataweza kusamehewa, kuna ni kupokelewa, kwa sababu umekuwa na uchungu, kwa sababu umeshinda kusamehe wenzako, na wewe umewekewa gepu, na wewe umewekewa kizuizi. Hivyo unapoomba maombi yako yawezi kupokelewa, kwa sababu wewe hutaki kusamehe wengine. Haleluya. Tusome kitabu cha Luka 17:1. Kutokusamehe, maombi yako hayataweza kusamehewa. Mtumishi wa Mungu naye nisomea, maombi yako hayataweza kusamehewa.
Luka Mtakatifu sura ya 17 mstari wa kwanza.
Ndiyo, soma.
Nasoma kwa jina la Yesu. Akawaambia wanafunzi wake,
Yesu akawaambia wanafunzi wake, akasema makwazo wapendwa hayana budi kuja,
makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye
lakini ole wake yule mtu ambaye yanakuja yale makwazo kwa sababu ya mtu huyo.
yaja kwa sababu yake. Mstari wa pili, ingemfaa zaidi mtu huyo
Ndiyo, anasema huyo ambaye anasababisha makwazo, aletaye makwazo, inamfaa mtu huyo
jiwe la kusagia lifungwe
jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake, atupwe baharini, kuliko kukosesha mmoja wapo wadogo hao.
atupwe baharini kuliko kukosesha mmojawapo wadogo hawa. Amen. Mstari wa tatu, jilindeni, kama ndugu yako akikosa
Endelea. Ndiyo, ndiyo, kama ndugu yako akikosa muonye, akitubu msamehe, na hata akikosa mara saba katika siku moja na kurudi kwako mara saba anasema nimetubu, msamehe.
mwonye, akitubu msamehe, na kama akikosa mara saba katika siku moja na kurudi kwako mara saba akisema nimetubu, msamehe. Mstari wa tano, mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani.
Ndiyo, mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani. Hey. Haleluya! Naomba unitazame. Biblia inasema ole wake akwazae anayewakwaza watoto hawa, lakini bado Mungu akasema huyu mtu akwazaye aletaye makwazo ni heri afungiwe jiwe atupiwe baharini. Lakini Bwana ni wa rehema, akasema ndugu huyo aliyekukwaza akija kwako mara saba katika siku moja, amekukwaza mara saba na akaja mara saba, anasema ndugu huyo usimsamehe. Haleluya! Anasema ndugu huyo usifanye nini? Usimsamehe. Hebu inasemaje? Hebu inasemaje? Mimi Biblia yangu imesema usimsamehe. Hebu itakuwa inasemaje? Haleluya! Biblia inasema huyo ndugu akikukosea siku moja, rehema nikukosea siku moja mara saba, na nikaja kwako mara saba nikatambua nimekosea, wewe nisamehe. Haleluya, haleluya! Usianze kumhesabia, unajua wewe umezoea sasa. Haleluya! Mimi namshukuru Mungu, ninafundisha vitu ambavyo na experience navyo. Ninamshukuru.